بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام القحطاني رحمه الله تعالى: لما قضى صديق أحمد نحبه دفع الخلافة للإمام الثاني، أعني به الفاروق، فرق عنوة بالسيف بين الكفر والإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، katika darsa yetu ya jana ya somo la al-aqida kupitia kitabu Al-Qasidatu an-Nuniyya للإمام القحطاني رحمه الله تعالى، tulisoma fadla za khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa Uislamu Abu Bakr as-Siddiq. فاستطرد الناظم رحمه الله تعالى فذكر شيئا من مناقب أم المؤمنين عائشة الصديقة بنت الصديق رضي الله عنها وعن أبيها. Kazitaja fadhila zake na manaqibu yake, kisha fathanna bidhikri شيء من مناقب الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وما أنجزه من المهمات في عهده النير، فأظهر الإسلام بعد خفائه وأسس أركان الدولة، فرحمة الله تعالى عليه ورضي الله عنه. Kwa hiyo akamtaja Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu na yale aliyofanya. Wa min ahammi ma anjazahu isqatu al-imraturiyatayn 'azimatayn fi dhalika al-ahd, imraturiyati ar-Rum wa imraturiyat Faris. Kwa hiyo Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akafanya kazi kubwa katika wakati wake. Sasa baada ya kuondoka Umar, kabla ya kifo chake akahusia. Sasa mimi nitazungumza kwa ufupi kuhusu utaratibu wa al-Khilafa ar-Rashida mpaka kufika kwa Uthman, kwa sababu hapa ataanza lamma qada Siddiq Ahmad nahbahu dafa al-khilafata lil-imam ath-thani. Alipomaliza hilo akasema wamadha wa khalla al-amra shura bainahum fi al-amri fajtama'u ala Uthman. Umar radhiyallahu ta'ala anhu baada ya kushambuliwa, kabla ya kufa kwake, akaweka usia juu ya watu sita na akawafanya ndio watu wa shura watakaolijadili jambo la khalifa atakayekuja baada yake. Na kule nyuma tumeona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumuainisha mtu kwa dhati yake kwamba huyu fulani ndio khalifa, bali aliyatengeneza mazingira hayo kwa kutoa majukumu, na kwa kuwa watu aliyowalea walifikia kiwango kikubwa cha uelewa na malezi, ilmu na tarbia. Tunaweza kusema kwa ufupi ni kwamba haijawahi kupatikana katika historia ya dunia watu mfano wao, na wala hawatakuja watu mfano wao, kwa sababu sisi tuamini Na kuitakidi kwa kukata kabisa bila ya shaka yoyote kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo khairun nas wa khairul anbiya wa afdaluhum, ndiye mtume aliye bora na ndiye mtume aliyefanikiwa kuliko mtume yoyote katika sehemu zote, nyanja zote. Sasa haiwezekani kuwa kuna watu walikuwa bora zaidi katika zama miongoni mwa zama kushinda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioishi nao akawalea vizuri kabisa. Kwa hiyo khairun nas baada al-anbiya as-sahaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha watu wa aina hiyo, akawawekea misingi na taratibu, wakamuelewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wao kwa mtazamo wao wakakubaliana na uongozi wa aliyekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yule alifikiria hivi, yule kafikiria vile, wakatokea, lakini mwisho jambo likawa ni mujma'u alayhi kwamba al-khalifa baada Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man Abu Bakr as-Siddiq. Hili ni jambo likawa ni mujma'u alayhi, bali liko hivyo lafahamika bitawatur. Wako waliona hivi, wengine waliona vile, lakini waliporudishwa katika usawa wakakubali na jambo likatulizana. Abu Bakar akamuainisha Umar radhiyallahu anhuma. Umar akaliweka jambo katika shura, kikamalizika kipindi cha miaka 30, kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, khilafa utawala uliokuwa katika minhaji na mfumo wa kiutume baada yangu ni miaka 30, kisha ufalme baada ya hapo, kisha ufalme baada ya hapo. Na ndio ukaona kwamba baada ya al-khilafatu ar-rashida, baada al-khilafati ar-rashida palifululiza ufalme mpaka 1920 na kitu, ufalme tu tangu dunia huko enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya khilafa ar-rashida, baada hapo hakuna utaratibu mwingine wa kiutawala ila ulikuwa na kiufalme, si kwa Bani Umayya wala si kwa Bani al-Abbas wala si katika ahadi ya Mamalik wala si kwa ahadi ya Uthmaniyin. Na hizo dua ndogo ndogo zilizosimama za kimadhehebu mbalimbali kama ni Buwaihiyun, Fatimia au al-Ubaidiyin na wengineo, lakini wote walifuata mfumo Dayalima, wote walifuata mfumo wa ufalme. Akifa baba arithi mtoto, anakuja mjukuu, wa hakadha dawalaika. Lakini ile khilafa katika zama ile miaka 30 tangu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu mpaka amul jamaa mwaka 41 alipojiuzulu Al-Hasan bin Ali, baada ya hapo ikawa ni ufalme. Sasa khilafatu nubuwa ikawa imeishia hapo. Lakini pia katika vipindi ambavyo vilikuwa bora kabisa ni kipindi hiki cha al-Khilafa ar-Rashida, hasa katika zama za Umar na nusu ya utawala wa Uthman. Kisha baadaye zikadhihiri fitna, mambo yakakorogeka kidogo, jambo likaanza kuharibika, lakini likaja likatulizana katika zama za Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma. Sasa hapa nataka kusema kwamba utaratibu huu uliotumika katika kuwapata hawa viongozi ni utaratibu sahihi, kwa sababu ni katika sabilul mu'minin, na sisi tuna muongozo wa Al-Qur'an, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yoyote atakayempinga na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumdhihirikia yeye hoja na akafuata njia au taratibu usiokuwa wa Waislamu, sabilul mu'minin, sisi tutamuelekeza kule alikoelekea, tutamuelekeza kwenye lile alilolichagua lile, kisha tutamuingiza katika jahannam, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Njia waliopita al-khulafa ar-rashidun ndio sabilul mu'minin, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alihusia watu washikamane nayo, akasema innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajidh. Hakika mambo yalivyo, yoyote atakayeishi miongoni mwenu atakuja kuziona tofauti nyingi, tofauti nyingi ataziona, ikhtilafu, kupishana kwenye kauli na ara. Basi nyinyi lazimianeni na mwenendo wangu, kishaona hivyo nyinyi shikamaneni na mafunzo yangu na maelekezo yangu na maelekezo na mwenendo na njia ya makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Al-khulafa ar-rashidun ni hawa al-arba'a. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, kisha akasema al-mahdiyin. Si kwamba ni maneno tu ajiripokea asema hili asema vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza neno kila moja lina maana yake na limekaa katika mahali pa kuzingatiwa. Kwa makhalifa waongofu kwanza wameongoka, Allah akawa amewaongoza na jambo lao limeongozwa liko sawa kabisa. Al-mahdiyin. Akatuhimiza sisi tushikamane nazo sunna hizo na wala na tuziume kwa tukamate sawa sawa barabara kwa meno ya magego, tusikhalifu hapo. Hadithi ikaendelea na hadithi inafahamika mashuhuri kwenu. Wala yu'akkiru ala hadha alhadith adamu dhikrihi fi as-sahihain. Kuna watu hawaoni kwamba haiko Bukhari, basi itakuwaje sasa kwamba maadamu hadithi iko katika Bukhari, katika Sahih Bukhari au Sahih Muslim, basi itakuwa si hadithi hii au ina walakini. Ni fikra mbovu za watu wasiofahamu makana ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na makana hivi alkutubu ad-dawawin al-islamiyya. Sitaki kwenda sana katika jambo hilo, lakini nataka kusema kwamba hadithi hii ni hadithi sahihi, na hii inatuongoza, inatupa maelekezo katika mambo ya miongozo katika kushikamana na njia za kisawasawa, ile miongozo ya kufuata katika jambo la dini, ufuate lipi, jambo gani, njia ipi ya kushika. Pamoja na kwamba iko hadithi ambayo iko sahihi, haina shaka, ahli sunna pia wanaipokea na wanaitaja na wanasomeshana, na ni hadithi ya watu kuwatazama itra wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimetaja hili tu kwa sababu kuna watu wanasema hadithi ya itra, inni tarikum fikum thaqalain kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Hii hadithi hii watu hawahitaji kabisa, hawahitaji kabisa. Hii sahihi zaidi kuliko ile alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Nitaja kutoa maelezo inshallah mara nyingine kuhusu hadithi hii, alfadhi zake zipi zimesihi na zipi hazikusihi, na nini maana ya hadithi hii ya itra. Je, imekusudiwa kwamba wao ndio viongozi na miongozo yetu sisi tuichukue kutoka kwao, kwa maana ya kwamba tushikamane Na yale watakayoyasema na atakalosema mwingine asiyekuwa wao, basi hilo litakuwa halifai, na wao ndio masdar ya dini kama ilivyokuwa alkitab. Na nyingine nasema hii alkitabu wa sunna hii pia haina nguvu zaidi kama ilivyokuwa wa itrati. Kunahitaji ufafanuzi katika jambo hili kwa sababu ujinga umekuwa mwingi sana, na watu kuzisemea nusus bila kufuata misingi ya kisheria ni jambo limekithiri. Sasa nikisema nitaje haya nitatoka kwenye hili ambalo nimekusudia kulieleza. Nataka kusema kwamba miongoni mwa miongozo aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kufuata utaratibu wa dini yetu ni kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliosimamia al-khulafa ar-rashidun. Hili ni jambo aliliweka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika njia sawa sawa, basi fuata utaratibu wa hawa al-khulafa ar-rashidun, na wao ndio as-salaf as-salih. Kwa hiyo utaratibu uliotumika ni utaratibu wa kisawasawa ambao hauna mjadala. Mbona sasa hapa palikuwa na shura, hapa huko kafanya kuteue, ndio utaratibu, kwa maana kwamba njia zote zinaweza kutumika. Mtawala aliyekuwa madarakani anaweza kumwainisha fulani atakuwa mtawala baada yangu, au akatumia utaratibu, mimi nikifa, nikiondoka katika madaraka haya, fulani na fulani na fulani na fulani, nyinyi mtakaa mtalipanga jambo hili. Ni sawa pia hilo, kwa sababu ni katika utaratibu wal khulafa ar-rashidun. Tumefahamu? Kwa hiyo hapo tuna la kujifunza. Sisi hatuna shaka juu ya utaratibu huo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuainisha katika maisha yake kwamba fulani na fulani na fulani watakuwa ndio watawala baada yenu, kwa kutaja majina yao mmoja baada ya mwingine. Hakulifanya hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna hata hadithi moja iliyothibiti. Na hadithi ambayo nilishawahi kuitolea maelezo pia ni hadithi muhimu sana kuielewa. La yazalu hadha ad-dinu azizan ma waliya fikum 12 amiran. Nishawahi kuizungumza hapa katika muhadhara maalum, lakini pia tutakuja kuleta ufafanuzi kwa mara nyingine. Hii dini itaendelea kuwa ni madhubuti, tukufu, yenye nguvu, muda wa kuwa wametawalia kwenu maimamu 12. Si ndio hao Shia? Akili mbovu hiyo. Sisi tuna maimamu 12, je, nyinyi mna wangapi? Wanauliza eh? Sasa ufahamu mtu anaweza kawa kweli bwana, sasa kumbe mtume kasema 12. Mbona sasa sisi tumekwenda ukihesabu hao Banu al-Abbas uko 38? Ufahamu juu ya nusus za kisheria ni jambo muhimu sana sana. Kwa hiyo utaratibu waliotumia al-Khulafa ar-Rashidun katika kuendesha jambo la dini ni utaratibu sahihi, hasa katika yale ambayo walikaa wakashauriana, wakapanga, wakakubaliana. Ni mambo mengi mazuri ambayo ni ndio dira yetu na ndio mwongozo wetu katika maisha yetu haya, maisha yetu ya kidini na maisha yetu pia ya kikawaida sisi katika kupeleka mambo yetu. Lakini pia ukiangalia kuna maneno Ashia al-Ithna Ashariya ar-Rafidha akhzahum Allah la kathara Allah amthalahum, huwa wanajizongazonga wakati mwingine wakataja maneno ya haki yakaponyoka kutoka kwenye vinywa vyao na kalamu zao. Miongoni mwa maneno ambayo yanatia nguvu huu msingi tunaozungumza ni yale maneno aliyonukuu Ash-Sharifu Ar-Radhi kwenye kitabu alichokiita Nahjul Balagha katika rasaili za Ali bin Abi Talib alizozituma kwenda kwa Muawiya ibn Abi Sufyana. Alimwandikia risala inayosema, ipo katika Nahjul Balagha na ni kitabu chao kikubwa wanachokitegemea. Anasema Innahu qad bay'ani alqawmu alladhina bay'u Aba Bakr wa Umara wa Uthmana ala ma bay'uhum alayhi ma kana lishahidi an yakhtar wala lilghaibi an yarud. Anasema kwa hakika mambo yalivyo, waliokula kiapo cha utiifu kwangu, walionipa kiapo cha utiifu mimi, walionipa bai'a ni wale wale watu waliompa bai'a Abu Bakri na Umar na Uthman. Ali bin Abi Talib yasema hivyo, wale wale saadatul muhajirin wal ansar ambao walimpa bai'a Abu Bakr na Umar na Uthman, ndio wale wale walionipa bai'a mimi. Aliyehudhuria pale hakuwa kama kana lishahidi an yakhtar wala lilghaibi an yarud, yule aliyekuwa hadhiri pale hakuwa na khiari kwamba mimi wacha niangalie, akakata shauri, yani wacha nifikirie ndio nitakata shauri, la. Wala ambaye hakuwepo hakuwa na nafasi ya kukataa. Kwa sababu gani? Anasema inna mashura lilmuhajirin wal ansar idha ijtama'u ala rajulin wasammawhu imaman kana dhalika lillahi ridha. Hakika si vingine, shura hasa yenye kuzingatiwa, inna mashura, shura hasa yenye kuzingatiwa ni ile shura ya muhajirin na ansar. Wao wakiafikiana katika kumchagua mtu juu ya mtu fulani na wakamwita kwamba wewe ndiyo kiongozi, Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko radhi na hilo, Allah ameridhia hilo. Kwa maneno ya msingi kabisa, maneno makubwa kabisa. Kwa hiyo fa in kharaja kharijun bita'nin au bid'atin, yoyote atakayejitokeza akaasi kwa sababu ya tuhuma alionayo au kwa sababu ya bid'a, basi ni wajibu kumrudisha katika njia, na akikataa apigwe. Kwa nini? Litibaihi ghaira sabili almu'minin, kwa kule kufuata kwake njia nyingine isiyokuwa njia ya waumini. Wawallahu Allahu ma tawalla. Kwa hiyo huu ni msingi imara kabisa. Yani maneno haya kama yakiwa yamesihi, yamejengwa juu ya msingi imara, lakini ndio msingi wa ahli sunna wal jamaa. Hata kama haya hakusihi, huu ndio utaratibu, na yeye ndio kasema maneno na wao ndio wamenukuu. Kwa hiyo hata yasingekuwepo, sisi ndio msingi wetu huo huo, inna mashura liman lilmuhajirin wal ansar, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. السابقون الأولون، kisha akasema walladhina ittaba'uhum biihsan. Na aya hiyo ya 115 nadhani ya sura an-Nisa, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin. Kwa hiyo msingi huo tunao, na wao Allah subhanahu wa ta'ala akataka kulivuruga jambo lao na kulifanya katika batil, akawatamkisha maneno haya, wakayaandika kwenye vitabu vyao. Sasa wapata tabu kweli kweli kutoa maelezo. Sasa wajua hapa alikusudia hapa, wajua hapa takia, wanatoa ufafanuzi, yani wanajipa tabu kwenye kuelezea kwamba sasa huyu hapa alika sema hivi, wajua ilimridi sasa pale aseme, wajua imamu ilibidi pale sasa aseme wajua watu wakati ule ya nini? Simfuate tu utaratibu wa Qur'ani. Qur'ani ishatuambia wayattabi ghaira sabili almu'minin, ndo haya sasa. Haya, kwa hiyo katika utaratibu ambao ulitumika katika wakati wa Umar radhiallahu ta'ala anhu, kama tunavyofahamu, alishambuliwa akiwa katika swala anaswalisha salatu alfajri na bwana mmoja mwenye asili ya huko Iran, Persia huko, akiitwa Abu Lu'lu al-Majusi. Abu Lu'lu'i al-Majusi, si ndio huyo? Akamvizia Umar radhiallahu ta'ala anhu, akampiga visu Umar radhiallahu ta'ala anhu hakufa pale pale, akakaa kitandani akiuguzwa. Kwa hali alionayo ikawa haponi tena, watu waingia wakitoka, waingia wakitoka. Akawahusia watu wake kwamba mimi naondoka, lakini huyu mtoto wangu huyu Abdullah bin Umar msimpe madaraka, msimpe madaraka. Simkaona kwamba mimi ni baba yake, sasa huyu mtoto huyu Abdullah bin Umar msimpe. Ili jambo litakuwa ni fulani. Akawataja wale watu wa shura kwa majina hasa, akiwemo Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqqas na Talha na Zubair. Mkae, akamwambia nyinyi mtakaa, wewe Uthman na wewe Ali na wewe Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Abi Waqqas na Talha ibn Ubaidillah na Zubair ibn al-Awwam. Nyinyi watu sita, nyinyi kaeni kwa niaba ya Waislamu. Nyinyi mkishakaa mshauriane nani alisimamie jambo la Waislamu baada yangu. Yoyote mtakayemchagua kati yenu basi atakuwa amepita ndiye mtawala. Na kweli alipofariki Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wazee hawa wakakaa wakashauriana, jambo likamwangukia Uthman bin Affan. Hakukuwa na khiana wala hakukuwa na hila wala hakukuwa na wizi wa kura, kwamba labda kuna kura zilipigwa watu wakaiba, wajumbe waliongwa. Hakukuwa na jambo hilo. Ni watu wa kisawasawa kusanyika, wakaona Uthman atachukua nafasi hii. Kwa hiyo Uthman radhiyallahu ta'ala anhu akashika nafasi ile, akatawala kwa kipindi kirefu, akafanya mambo mengi makubwa. Umri ukasogea, manake katika watawala, katika makhalifa, Mtume swalla sallam mwenyewe amefariki akiwa na miaka 63. Abu Bakar alipokuja akakaa naye miaka 63 akafariki, umri wake miaka 63. Umar pia alipofika miaka 63 akafariki. Kwa hiyo baina ya Umar na Abu Bakar wamepishana miaka 10 katika umri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wamepishana miaka 2 katika umri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa kuliko Abu Bakar kwa miaka 2, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa kwa Umar radhiallahu anhu kwa miaka 12 na miezi kadhaa. Sasa Uthman radhiallahu ta'ala anhu yeye wakati wake ulirefuka. Kwanza alikuwa ni mkubwa kiumri, lakini pia alivuka hiyo akaenda mpaka 80 na daula ya Kiislamu ikatanuka sana. Watu wengi, unajua jambo lilipokuwa lishaingiwa na watu wengi, basi wale maadui wanajipenyeza umo sasa kutaka kuvuruga jambo. Kwa hiyo ikapatikana fursa hiyo ya baadhi ya watu waliojipenyeza wageni katika Uislamu, wakataka kuingiza baadhi ya vitu ambavyo visivyo sawa, wakaikuta ngome ya Uislamu iko imara, lakini zikatumika njia nyingi sana, lakini mwisho ilipelekea kuuawa al-Khalifa al-Rashid al-Thalith Uthman bin Affan. Alipouawa Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, na habari za kuuawa kwake ni ndefu, zinahitaji maelezo pia. Nishaikueleza zaidi ya mara moja hapa, siku za nyuma sana, pengine labda wengi wenu hapa hamkuweko. Waislamu wakamfuata Ali bin Abi Talib. Alikuwa hataki, lakini watu wakamfuata, bwana sasa hatuna mtu mwingine ni wewe. Talha kweli yupo, Zubairi yuko, fulani yuko, lakini sitakuona wewe, jambo ni lako. Ali bin Abi Talib akakubali, ndio akawa khalifa wa nne.